Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na George, na ndio maana kuna kuwa na mianya ya watu kuleta taarifa ama kupenyeza taarifa zingine sasa ambazo unajiuliza ni za ukweli ama za uongo.
Yeah.
Unasikia huyu mchezaji huyu bwana hakuwa mali ya fulani, alikuja tu kucheza na hizi fedha ambazo zimepatikana kwenye usajili wake haziendi moja kwa moja kwenye club.
Umeona? Yeah.
Pengine kuna ujanja ujanja. Ili kuondoa kwamba kweli hakuna ujanja, ni bora kuwe kuna uwazi.
Ya, na mara nyingi huwa tunaambiwa tuna wimbo wa taifa ambao huwa tunauziwa sasa. Huwa tunauziwa kwamba sasa hivi vilabu vyetu tumebadilika, tunafanya kazi kwa uweledi. Keyword, uweledi.
Uweledi.
Na uweledi ni sehemu mojawapo ya kutoa taarifa ambayo iko kamili. Ndio sehemu mojawapo ya uweledi. Kwa sababu tunaopata mwisho wa siku tunaokuwa tunaulizwa ni sisi. Mimi nisipotoa jibu nitaonekana wewe ufanye kazi yako vizuri. My friend, mimi mwenyewe nahitaji kupata hiyo taarifa kutoka kwa hizo timu husika. Kama sizipati siwezi kuzitunga. Nikizitunga pia ninakuwa niko nje ya miko yangu ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo nafikiri way forward hivi vitu mimi siamini kama ni siri. Hakuna siri yoyote. Leo hii umemsajili Nasi Alfani, unasema kabisa tumemsajili kutoka Mbeya City kwa dau la kiasi fulani kwa mkataba wa muda fulani. Tumemuuza Ahmed Abdalla kwa dau la kiasi fulani. Kwa hiyo tunamwaga, tunashukuru kwa mchango wake, bla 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 bla, vyote hivyo vinakuwa vinakuwepo.
Yeah.
Au Ahmed Abdalla mkataba wake umeisha, tunamshukuru, anaondoka. Kwa hiyo yani vitu ambavyo kila mtu anajua kabisa kwamba nini ambacho kimefanyika ndani ya klabu yangu. Lakini vitu hivi mwisho wa siku watu watasema we mshabiki kazi yako ni kushangilia na kuzomea. Come on. Sio tu kazi yake hiyo, kazi yake mojawapo ni kujua taarifa ya klabu anayosupport.
Kupata taarifa
Kwa hiyo hii iende kwa idara nzima, idara mbalimbali zote za mawasiliano klabu husika.
Zote.
Idara za habari.
Azam wanafanya hivyo, tusiwalaumu, lakini
Hawafanyi kwa 100% nao, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa takriban wachezaji wangapi?
kama vile wanafuata upepo.
5, 6, 7, 8. Unajua kama kuna ada ya usajili au kama wamechukuliwa kama ni free agent.
Hakuna.
Kwa hiyo iende kwa vilabu vyote Tanzania kutoa taarifa sahihi.
Vyote Tanzania, vyote Tanzania.
Na kuna wakati hizi idara za habari unakuwa unazionea kwa sababu wao hawapea, yaani wanaambiwa hizi bwana hazitakiwi kwenda hizi.
Nao pia ajabu
Hivi kumbe zinabana.
Sasa yeye ataamua tu kuleta habari bila kupewa ruhusa na uongozi. Lazima apate go ahead. Umeelewa? Au sio?
Sawa.
Bwana Edo Kumwembe yuko wapi?
Leo amelalia Dubai. Ko uelekeo Morocco.
Okay.
Na ukumbuke kwamba Simba walitangulia, Yanga wanafuata. Kwa taarifa zote tutakuwa tunazipata kutoka kwa legendari Edo Kumwembe.
Okay. Edo Kumwembe.
Ya, amepata nafasi ya kufanya mazungumzo na Engineer Hersi Said na ni kuhusiana tu na sajili ambazo zimekuwa zikiendelea muda mrefu kwa sasa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Zoezi lilikuwa ni zoezi ambalo tumelifanya kwa kina, kwa umakini mkubwa na pia kwa uweledi katika kuangalia yale ambayo yalikuwa yanahitajika kwenye timu yetu, maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kuboreshwa, lakini pia maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kuongezewa nguvu, na tumefanya usajili ambao ulikuwa unaendana na mahitaji yetu. Lakini nikwambie tu kwa maslahi ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kwenye taratibu za usajili kama dirisha linavyoeleza, dirisha hilo linafungwa tarehe 15 mwezi huu wa 8. Lakini waeleze tu kwenye upande wa utambulisho bado kuna mchezaji mmoja ambaye hatujamtambulisha Edo. Panapo majaliwa inshallah mchezaji huyu tutamtambulisha tukiwa nchini Morocco, na hiyo itakuwa ni nafasi yetu ya mwisho kuifunga, ingawa tumepewa taarifa pia za kwamba kuna ongezeko la wachezaji sasa wa kimataifa kutoka 10 mpaka 12, lakini sisi tutaishia kwenye idadi ya wachezaji 10 ambao ndio walikuwa mpango wetu wa mwanzo na hautaenda kuathirika na hiyo idadi ya wachezaji wawili walioongezeka. Lakini kama swali lako linavyosema, yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yale mahitaji ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyiwa kazi katika kipindi hiki tumefanyia kazi. Wanachama na mashabiki wa Young Africans ni mashahidi tosha, wanaweza kuona wachezaji waliokuja ni wachezaji ambao profile zao ni kubwa. Tunatarajia inshallah wataweza kuja kufanya mambo mazuri katika kuelekea kwenye mafanikio ya klabu yetu ambayo watu wengi wana hamu nayo na wamekuwa wakiyatamani mafanikio ya klabu.
Zaidi katika swala la usajili hapa Dubai, wakati huu tukiwa transit, kuna wachezaji siwaoni, Simoni Yacouba Songne, Simoni Aucho, kuna baadhi ya wachezaji ambao siwaoni. Vipi, unasemaje kuhusu wao?
Kutokana na utaratibu wa safari, yani logistics plans ambazo tulikuwa tumeziandaa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wataungana na sisi moja kwa moja Morocco, Na hii inatokana na maeneo ambayo wao wamekuwa wakitoka. Wote tunafahamu baada ya kusimama ligi tuliwapa nafasi wachezaji wetu kwenda kupumzika, na wachezaji ambao umewataja ni baadhi tu, lakini nitakwambia kwa mfano goalkeeper Diarra baada ya kusaini mkataba alikuwa anaelekea nchini Mali, wakati sisi tunamleta Dar es Salaam kuja kufanya taratibu, alikuwa anatokea nchini South Africa. Kwa hivyo baada ya kumaliza utaratibu huo akarudi Mali, na hivi tunavyozungumza leo Edo yuko tayari ameshafika Casablanca na yeye anatokea Bamako. Lakini pia upande wa Yacouba Sogne, na yeye pia anatokea Burkina Faso ambapo alikuwa nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Flight yake itakuwa ni moja kwa moja kutokea Burkina Faso kuelekea Morocco. Same applies kwa Khalid Aucho, baada ya kumaliza taratibu za kimkataba Dar es Salaam, yeye alikuwa anatokea Egypt, kwa hiyo tulimpa nafasi ya kwenda nyumbani kwenda kusalimia, lakini pia kwa nafasi nyingine flight yake atatoka nayo Uganda moja kwa moja kuja hapo nchini Morocco. Kwa hivyo tumepanga utaratibu mzuri wa wachezaji ambao wako kwenye maeneo tofauti tofauti kujiunga na sisi, na mchezaji atakayekuwa wa mwisho kuhudhuria ni Khalid Aucho ambaye tunamtarajia tutakuwa naye siku ya Jumatano inshallah.
Injinia, ratiba ya michuano ya Afrika imetoka na mmepangwa na moja kati ya timu ambayo inasemekana ni ngumu ya Nigeria. Vipi, mmewachunguza wapinzani wenu?
Kiratiba tumeiona timu ambayo ni Rivers United ya nchini Nigeria, ambao mchezo wa kwanza, kwa taarifa tu, mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 12 siku ya Jumapili saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mechi ya kwanza, na baada ya hapo tutakuwa tuna mechi ya marudiano ambayo itachezwa nchini Nigeria. Utaratibu wa kuanza kufanya analysis ya opponent umeshaanza kufanyika, ya kwanza kuwafahamu ni watu namna gani na wanacheza vipi. Tunafahamu taaluma hizo zinafanywa chini ya coach Nabi, ni jukumu lake, na yeye tayari hivi tunavyozungumza ameshafika nchini Morocco, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mapema ya head coach kwenda kuangalia camp ambayo tunafikia na taratibu nyingine, lakini pia on high level discussion ambayo tumefanya naye, ameshaanza kufanya analysis ya opponent, na panapo majaliwa tutaanza kuipokea ripoti yake na maeneo gani ambayo atakuwa anafanyia kazi. Muda tunao na tunaamini kwa plan ambayo anayo Nabi, panapo majaliwa tutavuka kwenye raundi ya kwanza, na inshallah malengo yetu ni kufika mbali zaidi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tutampa support inayohitajika kuhakikisha kwamba club fika mbali zaidi.
Bana, sawa sawa. Hersi Said huyo akizungumza mustakabali mzima wa kambi pamoja na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Yanga wao wakiwa na kibarua dhidi ya Rivers United.
Yeah.
Yes, hii ni mechi ambayo wameshajipanga na tayari imeshatangazwa tarehe hapo kama ulivyomsikia. Hii ni preliminary round. Hii ni round bwana, mzunguko wa awali. So wa kwanza, huu ni mzunguko wa awali. Watu huwa wanachanganya hapo. Hii sio raundi ya kwanza, kwa sababu kuna wale ambao wanasubiri kuingia moja kwa moja kwenye raundi inayofuata, si ndio? Sawa. Wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Biashara United Mara.
Kabisa. Na wao pia katika suala zima la usajili, unajua tumekuwa pia tukiwatafuta kuanzia ile wiki iliyopita, lakini mawasiliano hayakuwa mazuri kwa upande wetu na wao. Sasa tumefanikiwa kufanya mawasiliano na mwenyekiti wa Biashara United Selemani Mataso. Kwanza tukitaka kufahamu sajili kwa upande wao zimekamilika kwa asilimia ngapi na mipango yao pia.
Sababu Mataso mustakabali wa taifa huu unayowakilisha Tanzania. So Mara peke yake.
Ndiyo.
Atuelewe Mataso au vipi?
Limeenda vizuri karibia 90%.
Ni usajili ambao unakidhi mahitaji ya michuano ya kimataifa ama mmesajili tu wachezaji wa kawaida?
Sasa unafikiri ukisajili, tunasajili wachezaji kwa ajili ya mashindano. Utasajilije wachezaji wa kawaida?
Kwa hiyo wachezaji mliowasajili ni wachezaji wa mashindano ya kimataifa.
Hakika.
Mna nyota wangapi ambao ni wa kigeni?
Nafikiri watakuwa kama watano au wanne.
Wanatoka katika mataifa gani?
Ghana, Kenya, Uganda.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza nikasema kwamba mko tayari kwa mapambano ya kimataifa.
Haswa.
Na wenzenu ambao wanawakilisha nchi kimataifa wameenda nje kuweka kambi huko pre-season. Azam wataelekea nje ya nchi sio muda mrefu. Simba na Yanga tayari wamekwisha toka nje. Mipango yenu iko namna gani ya pre-season?
Na sisi tunaenda nje ya nchi.
Na nyinyi mnaenda wapi?
Hiyo tutakueleza tutakapokuwa tunaenda. Mbona Azam hajataja?
Azam wanaenda Zambia, Yanga na Simba wako Morocco. Nyinyi mnaelekea wapi? Biashara United.
Sisi tunaenda Kenya.
Mnaelekea Kenya? Kenya ndio panawatosha nyinyi kwa uwezo wenu?
Ni sahihi kabisa.
Mnaenda Kenya kwa sababu kocha wenu ni Mkenya?
Hapana, tunaenda Kenya kwa sababu na sisi tunahitaji kujifunza mengi kutoka kwao.
Na kikosi chenyewe kinaelekea Kenya lini?
Ndio tunapanga utaratibu.
Kwa hiyo utaratibu huu tutarajie utakamilika.